Huu ni ujumbe ambao Niffer aliuandika wakati akiwa gerezani ambapo alijitabiria. Huu ni ujumbe ambao Niffer alijitabiria kuwa tarehe 21 mwezi wa 11 2025 ndo siku ambayo Niffer yeye kwa alivyojitabiria ni kuwa ndo siku ambayo alitoka gerezani. Lakini ndo hivyo ikaje akaja akaachiwa tarehe ngapi? Tarehe 3 au sio? Sasa hapa Niffer ameposti huu ujumbe ambao aliuandika akiwa gerezani katika dayari yake. Hii ni kujitabiria, kujitabiria aliyomema kwamba bwana, siku fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani kitafanyika hiki katika maisha yangu. So hata yeye pia kipindi yuko kula alijitabiria tarehe 21 mwezi wa 11 2025 ndo siku ambayo alikuwa free kutoka gerezani, ambako Niffer hapa amepost na kusema tarehe 21 mwezi wa 11 2025 manifestation. Manifestation. I wrote this with a lot of faith kwa Mungu. Niliandika hii nikiwa na imani kubwa kwa Mungu. Ambako Niffer sasa ujumbe wake huu unasema I am free, I am free. Nimetolewa humu ndani na Mungu. Nimetolewa humu ndani na Mungu. My soul is free. I am outside of this place. Mungu amenifanyia maajabu. Segerea imebaki story na mapito na mapito tu kwangu. Ni sehemu iliyonifundisha mema na makuu mengi sana ya Allah. Imenifundisha kumuheshimu na kumwamini Mungu kwa kila jambo. Leo mimi nimekaa humu, nimetoka Segerea, I'm outside. Alhamdulillah. Thank you Allah. Nimetoka Segerea. So huu ni ujumbe ambao Niffer aliuandika tarehe 21 mwezi wa 11 2025. Kuwa Bwana ndo siku ambayo alipaswa atoke, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akatoka tarehe 3 mwezi wa 12. Unaona bwana, ambako hapa Niffer anasema ni vitu vingi aliviandika akiwa mle gerezani, zikiwemo na jumbe zingine ambazo nimekusogezea, jumbe zingine ambazo nimekusogezea, akisimulia kuhusu vyakula, kuhusu maisha ya mule, jinsi ambavyo pia alivyokuwa mule, alivyogeuka na kumwamini sana na kuwa karibu sana na Mungu, na vitu kama hivyo. Unaona bwana, kama huyu hapa anasema kumbe Niffer ulitoka gerezani tarehe 21. Kwa hiyo ile tarehe 3 ilikuwa ni AI. Pia akaja akasema hivyo, najua hata maana ya manifestation. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa uko free. Huyu anasema kwamba nakupenda sana Niffer. Kwa sasa nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida na mambo mengine yataendelea. Unapendwa mama. Huyu anasema naweza sema sikuwa shabiki yako kindakindaki, ila wallahi Allah shahidi nao mtu aniambie kitu kuhusu wewe. Pamoja na yote unayowapitia, ulionyesha kwamba uko strong na Mungu ndo alikuwa muhimili wako. Aisee, umejua kutupa somo na Mungu akuinue zaidi na zaidi. Haki unastahili yote mazuri na kupenda sana na Watanzania wanakupenda mno. Keep shining Niffer. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba au umeturoga. Okay. Tunadai kwamba tunakudai, we can't suffer and praise hivi for nothing. Tupe good things. Alafu unafaa kwenye uongozi, ujue just a thing in it in future. Anasema we need that Niffer. Yani tulikuwa kama mayatima everywhere, every case we follow and the praise, yani bora limepita alhamdulillah kwa kweli. Niffer akasema anawapenda sana jamani. Huyu anasema kijumbe hukuja kama kwamba kijumbe hakujua kama maisha yana pande mbili, na hata sasa Mungu ni mwema Niffer. Huyu akaja akasema tunamshukuru Mungu kama timu tuliofunga, kwamba tunamshukuru Mungu Kama timu tuliofunga one week kwa ajili ya kumwombea, hakika Mungu wetu halali na wala hasinzii. Niffar akasema nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Huyu anasema kwamba hapo kwenye manifestation Niffar umenikosha. Huyu akaja akasema ogopa sana nguvu ya Mungu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba una amani kubwa sana, umeweza kuwa mvumilivu kwenye wakati mgumu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, nani yuko tayari jamani, tuamue kumpenda Mungu tu, tuache maujinga yote, tuwe tunamuomba usiku na mchana na kusoma neno lake, tunafunga na kusali, maana Yesu amekaribia. Nani yuko tayari kuungana na mimi kwenye safari hii? Huyu anasema na haya madeni nilionayo nitaweza kweli? Maana nikianza kusali tu wadeni wanajaa kichwani, alafu mengine ya kusababishiwa. Huyu akaja akasema Niffar, hivi unaijua hivi unaijua nguvu ya Mungu? Huyu akaja akasema kwa kwamba andika kitabu Niffar kifupi, Niffar Diary, maisha yangu ndani ya gereza, gerezani, mimi ni muhaini. Huyu anasema acheni Mungu aitwe Mungu, hakika yeye ni mkuu na mwema sana katika maisha yetu. Pole sana Niffar. Huyu akaja akasema kwamba anasema this reminds me about Malcolm X akiwa jela, watu wa history mtanielewa anamaanisha nini. Huyu akaja akasema kwamba Niffar, nilikuombea usiku na mchana, nilivyopata taarifa umetoka nifurahi walai. Kila mtu alikuwa ananifuata ananiambia Niffar wako katoka, I'm very happy, maana tulikumisi sana. So hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa mwanadada Niffar kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuwa amepost hiyo manifestation alipokuwa gerezani tarehe 21 mwezi wa 11 2025.